Bwana, leo ni siku ya tarehe 3 mwezi wa 5 na kinachoendelea nyuma yangu hapa ni mazoezi ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Mashujaa pale mkoani siku ya tarehe 5 katika mkoa wa Kigoma. Lakini pembeni yangu ninaye Habibi Takalam Swahili kidogo.
Kidogo, Kiswahili kidogo sasa.
Tarehe kama ya leo, miaka mingapi ulizaliwa?
39.
Leo ni birthday yako 39. Unajisikiaje? How do you feel?
Happy, old, more, how to say, with more reason, with more wisdom.
Okay.
Yeah, that's it.
Yanga ni timu ya namna gani?
It's my family.
Really?
Yes, I have a family with two kids in Tunisia, one wife and two boys, and my family here in Tanzania is Yanga.
Here?
Everybody here is, I appreciate everybody, everybody loves me, I love everybody too. People are so grateful and it's enough for me, wallah.
Unapenda chakula gani?
Tanzanian chakula, mishkaki.
Mishkaki. Kwa nini?
Ah, nzuri.
Sana.
Beef mishkaki nzuri sana. Na in Coco Beach mishkaki na
Bichi. Sasa mihogo sha.
cassava.
Na mihogo sasa.
Mihogo.
Vitu vitatu unavyopenda Tanzania sana.
3 years now in Tanzania.
Three things that you like.
Three things now in three things.
Unapenda Tanzania.
People,
Watu.
weather, and Yanga. Of course, Yanga.
Okay.
Let's say Yanga first, then people, then weather. Yeah.
Okay. Viongozi wa Yanga ni watu namna gani? Engineer Hersi, you have been working with President Engineer.
He's a big leader.
Okay. What kind of person?
He's a very big leader.
Why? Maybe someone should understand. You say he's a big leader. What do you see from him?
Yes. Okay. I've been in a lot of association in NGO, if you know, so organization, an international organization. So I saw how leaders do with the group, with the team, how the teamwork must be. So I really appreciate what he's doing. I know that he's passing through a lot of difficulties, a lot of, I don't know, lot of problems in the team, and he know how to resolve all that problems. I see in him, I don't know, like power or patience or knowledge. It's leadership. I can't say anything else about this, only it's leadership. He's really a very big leader.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje? Mashabiki wa ni watu wa namna gani? How do you see the fans of Yanga?
Their true love for the team. Yeah. So, but it's, I like that. But I like that.
Okay.
And there is something I want to speak about and I like and appreciate so much here in Tanzania. Okay, I know Yanga fans and Simba fans are, everybody love his team. Okay. But what I saw in the stadium and in the all over the games, they sit together, they are like family, they don't fight with each other. And this I liked so much. They even mix in the stadium. They enter from the same entrance. They go home from the same door, from the same way, together. And there is no violence, no fights, no this and this kind of thing. I really appreciate.
Have you never seen these things even in Tunisia?
In Tunisia, people will die.
Really?
Wallahi, people will die.
Like Etoile du Sahel and Esperance Tunis, France, they cannot come together.
1 hour before Etoile du Sahel team enter the stadium, the other team must enter the stadium. And then after the game, 1 hour after the game, the opponent team will leave the stadium.
Eh?
Yes, they will never leave the stadium at the same time. Especially Etoile du Sahel, Esperance Tunis. Etoile du Sahel, Esperance Tunis, bro, it's big fight.
It's really tough.
Yeah.
Okay.
So,
Unapenda wimbo gani Tanzania? Music, wimbo.
Diamond, Diamond Platnumz, Marioo.
Diamond. Marioo. Marioo, which song? Can you remember?
Sawa.
Sawa.
The song is Sawa, Sawa.
Sawa.
Jay Melody, Jay Melody, Jay Melody, that one. And Marioo, the new song.
So you have been following Tanzanian music.
Yeah.
How do you see?
It's very nice. It's very rhythmic. It's very nice. There is even some love songs that I even share to my wife. Yeah, wallahi. Like that one.
She understood?
No, she don't. Okay, some players explain to me the meaning of the songs, like that one. Atwa chani mina ye ye, atwa chani mina ye. You know that song? That song, yeah.
Now you become in Swahili, eh?
Yeah, little bit.
Okay. Now, what kind of words in Swahili that you used to like most?
Especially the easiest one who are like let's say similar to Arab. Yeah, you know that there is a lot of
Oh, okay. Saba,
saba, sita, tisa, alfu mia, I don't know.
sita, tisa. Can you count in Swahili?
Yes.
Like one, moja.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 20, 30, 40, 50.
Oh, can you greet someone in the morning? Like how do you say good morning in Swahili?
Hey, habari za asubuhi, vipi? Habari za leo. Mzima, au for old people, for respect, shikamoo.
Okay.
Yeah. Yeah.
Bwana, thanks so much for your, you have been good for us.
With pleasure. Thanks to you too. Thanks to you too.
I think everyone is enjoying.
Thanks. Thanks.
You know, maybe because people are not aware much of you because you're not on the media, maybe because you're not on press and stuff like that.
Yeah.
But you have been wonderful for our club. And we expect you to stay here for too long. Should we expect you more here?
Inshallah. If I get the opportunity, why not? Yes, of course.
You have already opportunity, and I hope that you will have it.
Yes, of course I will. Yes, inshallah. I will stay.
Thank you so much.
I will be there. I'll be here with you.
Bwana, swahiba yetu amefikisha miaka 39.
Tisa.
Aha. Na amesema jambo la kwanza ambalo wewe ni mbabu.
Babu sana sasa hivi. Eh.
Babu Kaju au babu kidogo.
Babu kidogo. Bado babu kidogo.
Bwana, jambo la kwanza ambalo amezungumzia ni kuhusiana na uongozi wa Engineer Hersi. Amesema anachokiona kwake ni nguvu ya uongozi, hasa pale ambapo matatizo yanatokea labda au kuna kitu hakijaenda sawa. Engineer amekuwa mstari wa mbele na amekuwa na hekima na busara za kuweza kutatua matatizo haya. Lakini vile vile amesema anachokipenda Tanzania ni namna timu, mashabiki wanazipenda timu zao, lakini wenyewe kwa wenyewe vile vile wanapendana, hawana fujo. Mashabiki wa Simba au wa Yanga hawafana, hakuna fujo, hakuna matata.
Ah, hakuna fujo. Hakuna matata.
Na manake hiyo huo ni ubalozi mzuri kwa soka la Tanzania.
Hey. Yeah, it's true the word hakuna matata in Tanzania hapa is kweli.
It's true.
Hey, hakuna matata really.
Ni kweli.
Hey, kweli sana. Kabisa.
Bwana, ndio siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday. How do you say birthday in Arabic?
Asante kaka. Eid Milad Said.
Eid Milad Said.
Yes.
Eid Milad Said. Bwana Yusuf, kila laheri.
Asante. Asante kaka.
Thank you so much.
Asante, asante.
Bwana, kutokea hapa katika uwanja wa Bandari ambapo mazoezi yanaendelea, mimi ni Priva, na hapo kesho timu itasafiri kuelekea pale mkoani. Unajua tumezoea kusafiri safiri kidogo, niseme nchini Kigoma, kumbe ni mkoani Kigoma. Pia tumezoea sana masafa masafa. Katika mchezo tunaomba mashabiki wetu pale mkoani Kigoma wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo wetu, kwa sababu bado safari haijakamilika, lakini zoezi la usajili wa wanachama linaendelea pale pale Kigoma. Kwa hiyo tunaomba sana mashabiki mjitokeze kwa wingi. Nyuma kamera yupo Will Shemoka, mimi ni Priva Yusuf, na pembeni yake kuna Chicharito mzee wa logistics, naye amesema kwa wale ambao wanahitaji jezi kule Kigoma ataweza kuwafikishia. Alamsik.